Hey maizangu, hope you're well, mnaendelea vizuri. So watu wengi wamekuwa wakiniuliza, "Malkia, sawa, tunataka kununua cast iron sufuria kama za kwako, lakini hatujui namna ya kuzimaintain." Ni kweli unaweza ukanunua kitu chako kwa gharama sana, kama hujui kukitunza ama kukitumia kwa matumizi sahihi, lazima tu kitaharibika, na hatutaki kutumia pesa zetu kununua kitu alafu kesho kutwa tena kinaharibika, unanunua tena kingine. Haitaki kuwa hivyo, na most especially kwa sababu hizi sufuria za cast iron ni sufuria imara, unatumia generations, yani naweza nikatumia mimi, mtoto wangu, mtoto wa mtoto wangu na mtoto wa mtoto wa mtoto wangu. Kwa hiyo ukitunza vizuri zinaenda years. Sasa leo ninataka nikuonyeshe namna ambavyo mimi ninatunza sufuria zangu za cast iron na jinsi ambavyo zinaoshwa. First of all, lazima uwe na sponge. Utumie sponge kama hili, usipende kutumia kitu cha chuma kwenye cast iron kama vile steel wire na kadhalika. Lakini pia upande huu unaweza ukatumia kusugulia kama kuna ukoko kidogo uliobaki na huwa haichubui. Kwa hiyo usitumie steel wire kali, lakini unaweza ukatumia hii. Lakini kitu cha pili na cha msingi sana, tutahitaji mafuta ya kupikia ambayo itatusaidia kuweka kwenye zile ring zake za pembeni kwenye ule weusi ili pasitunze kutu. Lakini lastly tutahitaji tissue ama kitchen towel. Kwa hiyo kama ukiwa na tissue tu ama kitchen towel yoyote inaweza kukusaidia kwa ajili ya hivyo. Step number one, tunaosha sufuria yetu vizuri, tuassume tumeipikia na sasa tunataka kuiosha. Unaiosha na sponge yako kama nilivyosema, na baada ya kuisafisha usi ikaushe kwa sababu kule pembeni inaweza ikashika nyuzi nyuzi za towels. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni ukishaosha, unaenda unaiweka pembeni pale, inakauka natural, inakauka tu kwa mwanga wa jua ama upepo. Na baada ya kukauka sasa, tutaendelea kwa step nyingine ambayo utatumia mafuta, utamiminia kwenye tishu na tuanze kufuta. Okay, mai zangu, njoo uone mimi ninavyofanya.
So mai wangu, let's assume hii ni sufuria uliotumia umeipikia, ukimaliza unaiosha, unatumia sponge tu ya jikoni na sio steel wire. Baada ya kuosha vizuri kama unavyoona hivyo, basi usikaushe na kitambaa kwa sababu ina tabia ya kushika nyuzi za vitambaa ama zile kamba kamba za mbali. Utaiweka tu kufunikia pembeni hivyo ikauke tu na hewa kawaida. Ikisha kauka sasa, utachukua kitchen towel ama tissue, afu utatumia mafuta ya kupikia, utanyunyizia kwenye tissue yako kama mimi nilivyofanya, alafu futa kwenye mfuniko wa sufuria yako uko kweusi pamoja na kwenye sufuria yako uko kweusi kwa juu. Hiyo itakusaidia ibaki na unyevunyevu na isishike kutu, kwa sababu upande wa juu hivyo inashika kutu. Kwa hiyo utafanya kama hivyo kwa sufuria yako kila mara unapotumia, and then unaenda tu kuhifadhi jamani, okay? Angalia tu kama mfuniko ulivyokaa vizuri kama hivyo. Utatumia miaka na miaka. Hope umejifunza, utafanya hivyo. Love you, bye.